Na visirani maisha yake imekuwa ni mzito. Kupitia hizi bahasha za dhabihu, Jehova, nimeziweka mikononi mwako ukaweze kuonekana, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukuamini. Amen. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Leo nitafanya ibada neno la matoleo kitofauti. Haleluya. Nitaifanya kitofauti. Sunday wenye walikuwa hapa nilisema leo nitakuwa tukifanya ibada ya shukrani na kupanda kwa sababu ya huu mwaka. Haleluya. Hii ni Januari, mwezi wa kwanza. Imebaki miezi 11 kuenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haujui vile Bwana atakuongoza. Umekuwa ni mtu wa kilio, unatafuta kazi. Kuna mtu anatafuta kazi, kuna mtu anatafuta njia ya watoto kurudi shule, kuna mtu anatafuta protection kwa ajili ya watoto, kuna mtu anatafuta prosperity, stability katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hizo bahasha bila ambavyo nimeziombea sio bahasha za sadaka. Haleluya. Hii bahasha ukichukua utaileta kabla nikaweze kumaliza, na baada ya kumaliza ndipo tukianza nyimbo tutatoa sadaka. Haleluya. Kwa hivyo maana nataka kutumia maandiko matakatifu. Asha ako wapi? Haleluya.
Amen.
Asha wasimame juu. Kama wewe ni Asha utasimama. Nimeona Asha nikaweze kuwapanga kazi zao. Asha, mahali ambapo huko nataka nikakupange kazi yako. Kitu ya kwanza, Asha, chukueni hizi bahasha. Mtu yeyote ambaye anataka kitu kitendekee katika mwaka huu, uko na shida, uko na kilio, kaweze tu kupea yule ambaye anahitaji. Kitu ya pili, Asha, wakati wageni wanaingia mahali pale, tuwaingishe ndani, waonyeshe viti, maana mgeni anaingia na kwa mahali pale nyuma, hata anakaa huko nyuma, ajui mahali ambapo wanaenda. Haleluya! Hiyo ni kazi ya Asha. Asha sio kukaa hapa mbele. Asha unakaa huko unatuletea wageni. Asha mnakaa huko nyuma mnaingisha wageni, mnaelekeza hizo viti zingekuwa zimejaa. Hiyo ni kazi ya Asha. Haleluya. Kwa hivyo Asha, uanze kupeana hiyo bahasha kwa mtu yeyote ako na hitaji. Hebu nipe bahasha moja. Hitaji lako utaliandika hapa, sio hapa, utaliandika hapa. Ufungue tu hiyo bahasha yako, utaiandika hapa hitaji lako. Haleluya.
Amen.
Hitaji lako kile ambacho unataka huu mwaka, ama ni magonjwa yamekusumbua visirani, utaandika tu hapa. Hii ni ibada ya prophetic sacrifice. Haleluya.
Amen.
Ibada ya prophetic sacrifice. Wewe chukua hiyo bahasha, hata yangu iko hapa, utaandika tu hapo, maana tunaanza mwaka, magonjwa, mapepo, shetani yako mbioni. Kwa hivyo vile ambavyo wanapeana bahasha, nataka nikichukue dakika 10 peke yake kwa neno, mtu akaweza kusoma na mimi kitabu cha Ezekiel. Ezekiel 37 kuanzia mstari wa 3 mpaka mstari wa 7. Ezekiel, chukua hiyo bahasha na ukaweze kuiaminia, maana usichukulie msaa kitu kinaenda kutendeka katika maisha yako. Inaweza kuwa ni siku ya mwisho umesikia sauti yangu, inaweza kuwa ni mara ya mwisho nimefanya hilo jambo. Sitawahi fanya hiyo miaka yote kutoka nyuma, tumekuwa pamoja na nyinyi, vile ambavyo nimeamua kuifanya, maana ni Januari, magonjwa, ajali, visirani vinatuandamana. Kuna vile ambavyo unataka ukajilinde, ukajiweke protection kwa hiyo bahasha. Wewe chukua hiyo bahasha, uweke dhabihu yako ndani, dhabihu yako ikaweze kuiweka mahali pale, na itaweza kukutendea, itanena pamoja na wewe hii mwaka yote mzima itakulinda. Weka dhabihu yako mahali pale, nimesema ni ya shukrani. Wewe usiangalie mwenye amechukua, mwenye anachukua, hiyo ndio itakupigania. Haleluya, hiyo ndio itakupigania, itakutetea. Kwa hivyo mtu akanisomee Ezekiel 37 mstari wa 3 mpaka wa 7. Kwa sababu ya muda, mtu alisome haraka neno, maana naifanya hiyo dakika 5 tu peke yake. Ezekiel 37 mstari ni wa 3 mpaka wa 7. Na yule ambaye atasikia sauti asikie vile Roho wa Bwana ananena na kanisa.
Nasoma kwa uwezo wa Mungu.
Soma.
Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, he Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, henyi mifupa mikafu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu Aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu na kuwafunika ngozi na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamuliwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwapo na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mifupa kwa mfupa mwenziwe.
Na Bwana alibariki neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo nasema ni asante ni kwa ajili ya wakati kama huu. Tazama neno ambalo tumelisoma, ukaweze kuondoa yaliyo yangu, ukaleta roho wako juu yetu, ukaweze kuleta ufunuo na yule ambaye atakayepata neno hilo likaweze kufungua, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na hata kuamini. Biblia inaniambia ya kwamba katika kitabu cha Ezekiel 37 kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 7, Biblia inaniambia ya kwamba neno la Bwana likamjia Ezekiel likamwambia ya kwamba ainende akatabirie mifupa mikavu. Ezekiel akatabiria mifupa mikavu, akaweze kuiambia ikaweze kuwa na nyama tena. Lakini mwanadamu akauliza, je, mifupa mikavu inaweza rudi uhai tena? Kuna mtu ambaye nimekuja katika maisha yake, kuna mtu ambaye nimetumwa ni kwa ajili yako, nimesimama mbele yako kama mtumishi wa Mungu. Ezekieli alipoambiwa akaweze kutabiri kwa mifupa mikavu, hata yeye akauliza maswali ya kwamba je, mifupa mikavu inaweza kuwa uhai tena? Kuna mtu mahali hapa anauliza ya kwamba mimi maisha yangu yameweza kuwa magumu. Kuna mtu mahali hapo anasema ya kwamba miaka 5 tangu nikaweze kuolewa, ndoa yangu imekuwa ni mifupa mikavu. Kuna mtu ambaye anasikiza ujumbe wangu anasema ya kwamba maisha yangu mimi sijielewi, mtoto wangu amekuwa ni mifupa mikavu, ninapotoa school fees kwa shule haelewi. Kuna mtu mahali hapa anaendelea kuomboleza, amepitia shida kwa miaka mingi. Huyo mtu nimetumwa kwake mchana wa leo, kama nabii anapotumwa na Mungu akamwambia nenda ukahubirie mifupa mikavu. Nimekuja kwako dada yangu mchana wa leo, huu mwaka vile ambavyo umeanza 2024 umekuwa ni mifupa mikavu katika maisha yako, haukukuwa na kitu chochote 2024. Ndoa yako ilikuwa na magumu 2024. 2024 ulipitia shida ngumu, biashara yako ikawa ni mifupa mikavu, maisha yako ikawa ni mifupa mikavu. Ulikuwa unakula kiporo tu siku mzima, fedha zako haukukuwa unaziona. Kuna mtu alisema ya kwamba huwezi enda mbali. Kuna mtu ya kwamba alijua ya kwamba wewe huwezi jinunulia kitu. Nimekuja kwako siku ya leo Januari tarehe 12 2025, ninakuambia ya kwamba wewe ni mfupa mikavu. Mungu amenitupa ni kwa ajili yako. Mungu amenituma nikaweze kukutabiria wewe ambaye umeonekana kuwa mifupa mikavu. Nimekuletea injili mchana wa leo, ninakuambia ya kwamba kuanzia siku ya leo, kupitia hiyo bahasha na shukrani ambazo umeweka ndani, zikaweze kugeusha maisha yako kuanzia leo. Wewe ambaye umekuwa ukienda kwa Wahindi unafukuzwa, maana ulikuwa unaonekana mifupa mikavu. Wewe ambaye unaenda kwa familia wanakutenga, maana ulikuwa unaonekana hauna nyama, hauna kitu katika maisha yako. Ni kwa sababu umetembea kiumaskini. Mifupa yako unapoingiza mikono kwa mifuko hauna kitu chochote, maana umekauka. Mungu amenituma kwako siku ya leo. Haijalishi vile ambavyo umekauka, haijalishi miaka ambayo umekaa maskini, haijalishi miaka ambayo umekuwa mifupa mikavu, maana mwanadamu hakuamini, akauliza Mungu, je, hii mifupa inaweza rudi uhai tena? Ninakuambia ndio, ukiwa ndani ya Yesu. Ninakuambia ukiwa ndani ya Yesu, hata kama umekuwa mifupa mikavu kwa kazi, kuanzia leo ninakutabiria ya kwamba unaenda kurudi uhai tena. Biblia inasema ya kwamba nabii akatabirie mifupa mikavu. Nimekuja kwako ninakutabiria vile ambavyo umekuwa ukihangaika, Unatafuta ndoa, wewe ambaye unatafuta kazi, wewe ambaye unatafuta uponyaji, wewe ambaye unatafuta afya, haijalishi vile ambavyo umegonjeka, haijalishi vile ambavyo umehangaika, wacha nikuambie leo ni siku yako. Mungu anaenda kusikia kilio chako. Haijalishi waganga walisema nini, ninakuja kwako, ninakutabiria ya kwamba kupitia hiyo bahasha ambayo umeishika, unapoileta katika mikono ya nabii, unapoileta katika mikono ya mitume, ninaanza kukutabiria sasa, uanze kupokea hiyo neema na Mungu akaweze kukuinua, akaweze kukupa nyama tena, akaweze kukupangua hapa, kupanguza machozi. Huyo Mungu aliyetabiri ya kwamba mifupa itapokea nguvu, haijalishi vile ambavyo umekuwa ukilia, haijalishi watoto wako wako nje, hauna school fees, hauna chochote, hauna chakula kwa nyumba yako, mzee akuangalie, mzee amekuwa mlevi, wewe ni mifupa mikavu.
Haleluya. Asante Bwana. Asante Bwana.
Kuanzia siku ya leo na kutabiria ya kwamba wewe utaanza kupokea nguvu. Biblia imeniambia katika mstari wa 7 ya kwamba alipotabiria mifupa mikavu, alipotabiria mifupa mikavu, kulitokea sauti za migurumo, kulitokea mitetemeko, kulitokea mitetemeko.
Oh Jehova. Lianza. Oh Jehova.
Mchawi ambaye aliyekufunga, unapoenda kubarikiwa, unapoendelea kuinuliwa, akaanze kutetemeka. Huyo mchawi akaanze kutetemeka.
Ndio.
Hao watu wa kwenyu waanze kupiga magurumo, waanze kupiga nduru, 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 waanze kutetemeka.
Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Ndio.
Ukibarikiwa watetemeke, ukibarikiwa watetemeke, ukibarikiwa watetemeke, watetemeke kuanzia leo.
Yes. Ndio. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Watoto wako wakisoma waanze kutetemeka, watoto wako wakisoma waanze kutetemeka, mzee wako akitoka kwa pombe waanze kutetemeka, waanze kutetemeka, waanze kutetemeka, waanze kutetemeka, waanze kutetemeka, waanze kutetemeka.
Oh Jehova. Jina la Yesu. Yes. Bwana. Oh Jehova. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes. Yes. Baba.
Wakose amani wachawi, wachawi wakose amani, waliokufunga, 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 waliokufunga.
Oh Jehova. Ndio.
Maana ninakutabiria, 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 ninakutabiria hiyo bahasha, naitabiria sasa, naitabiria, naitabiria, naitabiria.
Oh Jehova. Ndio. Kwa jina la Yesu.
Kilio kiondoke, kilio kiondoke, magonjwa iondoke, magonjwa iondoke, shida ziondoke, shida ziondoke.
Ondoke. Ondoke.
Hiyo kudharauliwa iondoke, hiyo kudharauliwa iondoke.
Kwa jina la Yesu. Ndio. Kwa jina la Yesu.
Unaenda kwa mwindi unakataliwa, hiyo shida iondoke, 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 iondoke.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Iondoke. Iondoke.
Pepeta bahasha yako juu, hiyo bahasha yako pepeta, pepeta shida juu, pepeta hizo shida, pepeta hiyo shida, pepeta shida, pepeta shida, pepeta hiyo shida, pepeta hiyo shida, pepeta hiyo shida, pepeta hiyo shida, ikuondokee leo, ikuondokee leo, ikuondokee leo, maana wachawi wataguruma.
Oh, kwa jina la Yesu. Ondoke. Iondoke. Ondoke. Iondoke.
Biblia imesema ya kwamba na migurumo ikatokea wakati ambapo walitabiria mifupa, na wewe vile ambavyo nakutabiria, kuna migurumo itatoka mpaka kwa ploti.
Ndio.
Haleluya!
Amen.
Kuna watu wataguruma. Kalifanya aje? Kalikuwa kwa waganga, kalienda Illuminati, kalikuwa aje? Wataanza kutetemeka tu.
Asante Bwana.
Haleluya!
Yes.
Waanze kutetemeka. Neno la Bwana likaambia Ezekieli, tabiri hiyo mifupa mikavu. Ndio nakutabiria siku ya leo, wewe ambaye umechukua imani, wewe ambaye umekamata bahasha yako, simama na miguu yako miwili, vile ambavyo nimeendelea kutabiri namna hiyo.
Hallelujah.
Nabii wa Mungu amesimama.
Ndio.
Hiyo sio sadaka. Vile ambavyo uko hivyo nabii, ukakamate tu, sitaki uombe. Wewe unaipokea, unamwambia funguliwe, unaweka hapa, namwambia tu, unaitamka tu. Mimi nakutamkia ukipea nabii hiyo bahasha yako, wewe kuja upige laini hapo, maana ni prophetic.
Ah.
Hiyo ni prophetic. Mahali ambapo uko na hiyo bahasha, simama, ungekuwa umesimama, maana ni time yangu ninaendelea.
Wewe piga laini hapo ukipea nabii. Anza kufunguliwa. Chochote chako kilichopotea pokea. Wewe ambaye walikataa, watu wakakudharau, wewe ambaye ulinenwa, anza kufufuliwa na kutabiria. It is prophetic. Anza kufunguliwa, anza kupokea hiyo, pokea hiyo magari, pokea hiyo ndoa, pokea biashara, pokea biashara, pokea masomo ya watoto, pokea masomo ya watoto. Wewe ambaye umefungwa, wewe uko na mgonjwa, mama yako akafunguliwe, baba yako akafunguliwe, hiyo roho ya ajali iondoke, hiyo roho ya maafa itoke, hiyo roho ya kudharauliwa, hiyo roho ya kilio, hiyo roho ya maombolezo, hiyo roho ya maombolezo iondolewe kwako, hiyo kilio na kutabiria sasa, na kutabiria sasa, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema. Kile ambacho umetafuta ukakipokea sasa, kile ambacho umetafuta, Roho wa Bwana anatenda, Roho wa Bwana anatenda. Pokea hiyo neema, pokea kile ambacho unatafuta, iwe ni ndoa, iwe ni kazi, iwe ni mali, chochote ambacho umekitamani kwa maisha yako, waanze kulalamika, waanze kunung'unika, wachawi wanung'unike. Oh my God, wachawi wanung'unike, wachawi wanung'unike, wachawi waomboleze, shida zikuondokee, kilia na mateso, kimbia haraka, kimbia haraka. Hata kama hukuchukua bahasha, hata kama hukuchukua bahasha, hiyo neema nafunga. Kama hukuchukua bahasha, kuja usalimie nabii, kuja usalimie nabii, kuja usalimie nabii haraka. Nasikia ya kwamba Roho wa Bwana anafunga hiyo, anasema waliokudharau, watu wakakusema, watu wakakuona mifupa, watu wakakuona mifupa, watu wakakuona mifupa. Hiyo magonjwa naitabiria sasa, hiyo magonjwa naitabiria haitakupata. Hiyo magonjwa, hiyo magonjwa ikuondokee. Hiyo kazi yako naitabiria sasa, hiyo kazi yako naitabiria, huduma yako naitabiria, natabiria wewe, wewe ambaye umedharauliwa, ninakutabiria wewe ukapokea nyota yako, pokea nyota yako, pokea kazi yako, pokea watoto wako, masomo ya watoto, ukaweze kuinuliwa, maana Mungu anaweza. Naitabiria mifupa, natabiria mifupa, natabiria mifupa, natabiria mifupa, natabiria mifupa. Hiyo mifupa imedharauliwa, hiyo mifupa Bwana ukaweze kuonekana, maana wewe ni Mungu. Yesu unaweza, unastahili sifa, hakuna aliye kama wewe. Mungu wangu unaweza, unastahili. Simama juu, simama juu, mkachukue sasa vile ambavyo nataka. Nipe dakika nikaweze kuombea hizi bahasha, alafu utapeana bahasha, utatoa sadaka. Wacha nikatabiri hizo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama watumishi wako kulingana neno ambavyo uliambia mtumishi Ezekieli akaweze kutabiria mifupa mikavu, na mimi nimefanya ibada ya unabii. Jehova, nimetabiria kila mtu maisha yake ilikuwa stagnant. Nimetabiria hiyo mtu ambaye alikuwa Jehova katika maisha yake alikuwa amekwama. Katika mwaka tunapoelekea tumeanza, fungua mahitaji yake Bwana, fungua maisha yake Bwana. Najua kuna wengine hawakutoa hizo bahasha, wanapoenda kupokea hizi bahasha zingine, Jehova ukawapanguse machozi pia, ukaweze kuwalinda na sadaka zao wanapoenda kutoa. Baba yangu, ninajua unaenda kutenda, ninazitangaza zikiwa katika mikono ya nabii, maana katika kitabu cha Zaburi 105 mstari wa 15 unasema mtu asiguse wapakwa mafuta wako. Kulingana mpakwa mafuta ameinua hizo bahasha juu. Chochote ambacho tumetamka kwa hiyo bahasha, chochote ambacho tumeongea kupitia maandiko, ninakipanda katika maisha yao, ninakipanda katika maisha yao, ninakipanda katika maisha yao. Alikuwa na kilio, ukaweze kuondoa kilio. Aliyekuwa na shida, ukaweze kuondoa shida. Aliyekuwa na magonjwa, ukaweze kuondoa shida. Aliyekuwa ametaabika kwa kazi, ukambariki Bwana. Bariki uzao wa tumbo lake, bariki huduma yake, bariki wazazi wake, oh, bariki watu wa nyumba yake. Jehova, hizi bahasha nimezitakasa zinapoenda kutumika.
Katika madhabahuni, watu wanapoenda kuzipokea, kabla watie sadaka zao ndani, mafuta yako ikamiminike kwa hizi bahasha.
Kwa jina la Yesu. Yes. Oh God. Kwa jina la Yesu.
Yeyote atakayegusa hiyo bahasha akapokea uponyaji, akapokea breakthrough, financially stability, prosperity.
Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ninasitabiria sasa, hakuna Mungu aliye kama wewe, na ni katika jina Yesu Kristo naomba na hata kuamini.
Kwa jina la Yesu. Yes. Amen.
Peana hizo bahasha, tuanze kutoa sadaka. Wewe ambaye unataka kutoa sadaka sasa, watu waanze kufunguliwa. Anza kuanza kutoa sadaka yako, vile ambavyo unatoa na tabiri sasa, ukapokea chako chochote kile ambacho shetani ameiba, uanze kupokea kupitia hiyo sadaka. Kuna mtu wapi? Kuna mtu wapi? Watu wakapewa bahasha, wapewe bahasha zote, wapewe bahasha zote. Nataka watu wafunguliwe. Wewe ukapokea neema yako, wewe ukapokea neema yako. Nasikia kuna watu Mungu anafuta machozi. Kuna watu hapa ambao Mungu anafuta machozi. Kuna watu hapa. Oh my. Asante. Nimesema ni wakati wa matoleo, hiyo neema msikate. Nimesema wachana na viti, wachana na viti na watu wakakuje, uanze kufunguliwa. Wachana na viti, watu wakuje, nimalizie hiyo neema. Nataka kumalizia hiyo neema, nataka nimalizie hiyo neema, nataka nimalizie hiyo neema. Wewe ambaye umesumbuka, wewe uko na kilio, wewe ambaye uko na shida, chukua hiyo bahasha, hiyo bahasha utaweka chochote sadaka yako. Oh, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Kuja mbele, kuja mbele, songa mbele sasa. Toa sadaka zenyu, toa chochote, shukrani yako leta. Kama uko na shukrani, kile ambacho Mungu amekugusa nazo, wewe mtolee, tolee Mungu.